Yeah, bila shaka wewe unaweza kawa ni mojawapo wa watu ambao wanapenda mziki, lakini pia ungetamani kujifunza kutengeneza mziki hasa kwa kutumia kompyuta. Unaweza ukawa hauna uwezo wa kununua kinanda, lakini unafikiria ni kwa namna gani sasa unaweza ukatengeneza mziki bila kinanda. Sasa unajua kompyuta inao uwezo mkubwa sana wa kusaidia wewe kutengeneza biti ambayo ina sound exactly kama kinanda, yani hauwezi ukatofautisha. Ukisikiliza tu mziki unaweza ukaona. Unaweza ukatumia external keyboard ambayo ni MIDI controller, au pia unaweza ukatumia kompyuta peke yake. Na mfano wa biti ambazo nimetengeneza bila kutumia kinanda kabisa ni kama ile uliyosikia na nyingine hii hapa. Kama ulivyoweza kusikia, kumbe kuna uwezekano wa wewe kutengeneza biti bila kuwa na external keyboard au kuwa na kinanda. Huenda umekuwa ukijiuliza utapata wapi kujifunza. Kutokana na watu wengi kuomba au kuonesha nia ya kutaka kujifunza FL Studio, hasa hasa kwa ajili ya kutengeneza mziki wa kisabato, kwa sababu miziki mingine ipo tofauti kabisa, yani mifumo ya kupiga miziki mingine ni tofauti na mifumo ya kupiga nyimbo zetu sisi wa Sabato. Kwa sababu nyimbo zetu mara nyingi zinakuwa zimebeba, yani progression zinakuwa nyingi, kodi nyingi, sometimes inabidi tutumie minor chord, diminished chord. Ya, sasa nimetengeneza series ya video ambazo zinakuelekeza namna ya kutengeneza biti. Yani hata kama wewe ni beginner kabisa, yani haujawahi kutumia FL Studio hata siku moja, ni guide ambayo inaelezea kuanzia mwanzo kabisa kwamba umeinstall FL Studio kwenye kompyuta mpaka utakapoweza kutengeneza biti ambayo mtu akisikia hawezi akaamini kama imetengenezwa na FL Studio, na hawezi akatofautisha kwa sababu vitu ni vile vile, na FL Studio ina uwezo mkubwa wa kutengeneza mziki ambao umejaa, ambao umekamilika kabisa. Kama ni ukisikiliza hii biti ambao nilikuwa ni play mwanzo, hapa bado haijakamilika, nimepiga tu kipande kwa ajili ya demonstration, lakini ukisikia unaweza ukasikia mwenyewe na ukajaji mwenyewe. Kama ungependa basi kujiunga katika darasa la kujifunza FL Studio, basi nitaweka namba ya kwangu mimi kwenye description au na pia nitahitaji hapa ni check WhatsApp namba 0738 593 603, 0738 593 603. Hiyo ni kwa WhatsApp peke yake, lakini pia hii namba nitaiweka kwenye description, na utapoanza kujifunza yani ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaweza kuelewa namna gani ya kutengeneza beats kwa kutumia FL Studio. Na katika mafunzo haya yatakuwepo mafunzo ya chords, utajifunza chords, yani hata kama kupiga snare, drums, kila kitu na utaweza kutengeneza biti nzuri ya kisabato. Nazungumzia biti za kisabato. Lakini pia kwa sababu muziki ni muziki, lakini hasa kwa sababu mimi ni msabato na nyimbo zetu wa sabato zinakuwa na kodi nyingi ambazo kuna wakati zinaweza zikamchanganya mtu. Kwa basi utaweza kuwa na uwezo wa kupiga hizo beats. Kwa mfano wa video za maelekezo ni hizi hapa.
Hii ni sehemu ya saba.
Wakati wa
Itakuwa nda hapo.
Muda wakati wa giza, Malaysia ninajiuliza, mimi ni
Huku tulikuwa tumepiga tu kwenye pattern ile ya drum, tulikuwa tumepiga drums simple. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza ikawa complicated, ikawa yeah. Ni katika video ya tatu ya maelekezo ya namna ya kutumia FL Studio. Kwa pamoja na kuja kwenye ligesi, nitavifunga vyote ili ujuagi kwamba hichi ni ndo kiki, hii ndo Kwa hiyo unaweza ukaongeza na kupunguza kulingana na wimbo.
wangu.
Kwa mfano tukiweka 90.
Mshukuru Bwana, e moyo wangu, mara fadhili.
Nielekeza siku ile kuna kupani, kwa hiyo unaweza ukaja tena hapo kaanza kuipani haka kakaa kulia kidogo, yani kasiende sana. Ukikaweka kakaa chini huku, manake sauti itakuwa completely wapi? Kulia. Ukikapeleka huku sauti kwa hiyo tupige hivyo. Kwa hiyo itakuwa utapunguza volume kidogo. Yani ili kile kwamba kama ulivyoona inapiga, lakini kwa hiyo karibu sana kujifunza mziki kupitia FL Studio.